Nyingine kwenda mpakani. Sisi tumezungukwa na nchi karibu 8. Tuna nchi kama ya Burundi, tuna nchi kama ya Rwanda, tuna DRC, tuna Uganda na kadhalika. Tungefunga mipaka, wale tungekuwa tumewaua. Maana yake hakuna mafuta yoyote yangeweza yakafika kwao. Maana yake magari yasingeendeshwa. Maana yake ambulance ambazo zinawabeba wagonjwa wala zisingewachukua. Nilisema uchumi lazima uendelee na ugonjwa Mungu ataumaliza, pamoja na sisi tuendelee kuchukua juhudi zetu za tahadhari. Ugonjwa unapoingia nyumbani, ukienda kwa papara, unawamaliza watu wako. Nyoka akiingia chumbani, ukaanza kuwafukuza tu watoto ovyo ovyo bila kujua nyoka yuko wapi, mnaweza mkaumwa wote. Na ndiyo maana nazidi kuwasisitiza ndugu zangu wanaparokia hapa na Watanzania kwa ujumla, mwelekeo tuliouchukua sisi kama taifa ni mwelekeo mzuri. Kwanza tunamtanguliza Mungu kwa sababu Mungu ndiye kila kitu. Lakini pili, tunachukua hizo tahadhari kama tunavyoshauriwa na wataalamu. Leo kwa mfano, ningekuwa tumezuia watu wasisali, tungemwabuduje Kristu ambaye katika yeye ndiyo tunapata ukombozi wa kweli? Leo tungekuwa kila mmoja amefungiwa na padri, angekuwa amefungiwa kwake, hawaonani hata na padri huyu, hawaonani hata na nani. Hebu mfikirie maisha ya namna hiyo, tungekuwa tuko wapi? Nataka niwaambie ndugu zangu, hatutawafungia watu majumbani. Hatutazuia biashara kufanyika katika nchi yetu. Wewe kama ni mkulima utaendelea kufanya kazi ya ukulima. Kama ni mvuvi, vua sana. Mungu ametupa mvua, zinanyesha kila mahali. Limeni hata kwa mwaka mara 3. Kama una viazi lima leo, ukishavuna kesho, kesho lima. Vitahitajika tu hivi vyakula. Una mabamia yalime tu. Mimi nina imani kubwa kama imani ilivyo kwa viongozi wetu wa dini. Wameendelea kutueleza kwamba tuendelee kumtegemea Mungu. Tuchukue tahadhari za kunawa na kadhalika, lakini tuendelee kumtegemea Mungu wetu. Tumlilie Mungu wetu siku zote. Tumwangukie Mungu wetu. Kila mmoja katika imani yake, nina uhakika tukisali miujiza itatokea. Hata kwa sasa hivi tangu ugonjwa umeingia Tanzania tuna nafuu sana. Ni kwa rehema na nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu, tuendelee kumuomba, tuendelee kutubu dhambi zetu, na mimi nina uhakika atatusimamia. Baba Paroko, ninakushukuru sana kwa mahubiri, ninashukuru sana kwa kuongoza parokia hii mpya. Nawashukuru sana waimbaji. Mimi ni mwenzenu hapa, sijabadilika, ni yule yule Kajoni. Nimefurahi kusali na ninyi katika kipindi hiki cha mateso ya Kristo. Mateso haya ya Kristo yakaokoe mioyo yetu na tukamuishi Kristo. Alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, tukazisafishe dhambi zetu na magonjwa yetu yote ambayo Baba Paroko ametuongoza katika maombi. Ndugu zangu, ninawapenda sana, ninawashukuru sana. Baba Paroko, asante sana na Mungu akubariki sana.